Sasa visa vya Wakenya wanaoenda kutafuta riziki ughaibuni zinazidi kuripotiwa nchini. Emily Cherop Kaptwai ni mama wa watoto watatu, mzaliwa wa kaunti ya Pokot Magharibi, na ni mwathiriwa anayesimulia jinsi alivyojeruhiwa akifanya kazi kama kijakazi kule Saudi Arabia. Cherop alilazwa katika hospitali ya King Salman kwa siku 11 anapodai kuwa waajiri wake walitaka kumwangamiza ili wachukue viungo vyake vya mwili. Mjumbe wetu kule ni Oscar Kakai wa Masega akajitwika zigo la kukaa kati naye ama kuketi naye na kukuandalia simulizi ifuatayo.
Watu wengi humu nchini, hasa kina mama na wasichana, wamekuwa wakikimbilia nchi za ughaibuni kujitafutia riziki. Hata hivyo, wengi wamekuwa wakijipata kwenye masaibu huku wakirudi nyumbani wakiwa hawana chochote.
Wananilokia mimi ndani ya nyumba na wao wanaenda wanakula nje. Nilikuwa sometimes kwa wiki tunapika mchele mara moja ama mara mbili ndio utakula. Hata nilikuwa nimeregea nguvu kabisa. Sasa mimi nikajiuliza, na mbona haya mambo yamekuwa tofauti kabisa? Wanaanza kupimia chakula hadi siku hiyo ya mwisho ambayo ilikuja ika happen. Kijana alinilokia kwa nyumba, simu yangu ikachukuliwa, kila kitu yangu ikachukuliwa. Sasa nikakuwa offline.
Emily anadai kuwa alitaka kuangamizwa huku akisema kuwa walikuwa wanataka kuondoa viungo vyake vya mwili.
Kijana alikuwa ana communicating na mwanaume fulani na mimi nilikuwa nimetumia simu yangu. Sababu kuu ya hao watu kuninyang'anya simu juu ilikuwa na evidence ya kila kitu. Ilifika tu mahali wakati niliona mambo hapa si mazuri, nilikuwa nikisikia communication yao na record, nikisha record na naenda na translate, naanza nasikia. NTV ndio walikuja huku kwangu wakachukua haya maelezo, ndio wakaenda wakaniweka kwenye mtandao. Maana waliponiweka kwenye mtandao ndio nikajulikana. Hata chenye kilikuwa kinataka kufanyika sasa hii kufanyika juu the whole world imeshajua.
Baada ya runinga ya NTV kuangazia masaibu ya Cherop, aliweza kufanikiwa na kurejea humu nchini hata kama alirejea bila chochote mkononi.
By the way nilikuwa nimefaint, singejua what happened. Wakati nilirudi kwa nyumba nikapata huyu mtu mwenye nilienda kumuomba msaidizi, huyo wa kwanza nilienda kumuomba usaidizi, amesimama kwa gate na akaniambia today inti khalas, yani kwa Kiarabu inamaanisha leo utakufa. Mimi nilikuwa nimepiga nduru ya hali ya juu na hakuna mtu mwenye alikuja kurescue hapo.
Ni hali ambayo serikali inafaa kuingilia kati na kuweza kudhatmini hali ya watu ambao hutoka humu nchini wakielekea ughaibuni kujitetea kimaisha. Nikiripotia NTV Mashinani kutoka kijiji cha Ekegero Downtown katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega.